Bro.
Vipi dogo?
Fresh sasa.
Niambie.
Bwana mi nipo kwako hapa.
Kwangu asubuhi asubuhi hiyo mnafanya nini?
Shemeji analalamikia bwana.
Kulalamikia wewe mko hakimu?
Kwanzia ile sijui tarehe ngapi hujarudi nyumbani.
Haijalishi siku ngapi, mimi nishamwambia mimi niko Mbeya. Tokea siku ile juu kupatwa kwa jua mpaka leo huku Mbeya bado giza.
Kaka, hebu acha masia. Ina maana ile kupatwa kwa jua hadi leo uko Mbeya, ina maana bado giza.
Huko bado giza.
Nasikia inago shemeji tunakulaga.
Mbona mnaongea na mimi hapo huko kwenye makelele?
Nipo kwako hapa, nipo kwako.
Wewe shemeji yako ndo asikilize ndani, asikilize maji nyimbo kama hayo. Mpumbavu kweli wewe. Sasa ndo nakwambia kwa taarifa yako, mimi na meza vidonge.
Kaka, kama vidonge mimi sinachoma sindano jamani. Au?
Unaje?
Mimi nachoma sindano.
Aya, sasa subiri sasa, nikija tena naja leo jioni, sijui nitapanda ndege, sijui nini, naja leo jioni.
Wewe Mbeya kuna giza huko unakujaje bwana? Kaa Mbeya huko, sikupata kwa jua, kaa huko huko kwenye kupata kwa jua.
Aya. Aya, sasa ushawahi kubakwa na ndugu yako, ingia ndani. Sasa huyu ataonana na mimi. Pumbavu yeye ajua kila kitu, mali ya mtu yaliwa tu. Mimi mwenyewe huku nimekuja kuonja tu mimi yule. Sasa subiri. Sasa mpumbavu wa Manifongo, tutaunda umoja wetu sote tuliooa, tutamtafuta kwa sababu yeye ndio mwanzilishi wa balaa hili. Ataonana na sisi, tutaunda umoja wetu sote tuliooa. Amesababisha hatuna raha na ndoa zetu. Mimi huo mke wa mtu mwenyewe naonja tu.